Ndio wiki yetu tutafanya rescue kubwa ambaye ni kubwa kuliko zote, maana ndio ya mwisho ya 2023. Sitafanya ingine. So Sunday tutakuwa tunadili na roho tatu, roho ya roundabout na roho ya diversion. Tutakuwa tunadili na roho ya mkosi, atakuwa tunadili na roho ya kichawi. So hizo roho tatu, roundabout na diversion ni roho moja, roho ya kukusungusha mahali pamoja, roho ya kukukosanisha na watu, roho ya kukuunganisha na watu walio na faida kwako. Inaitwa roho ya diversion na roho ya roundabout, ni roho moja. Then kutakuwa na roho, tutakuwa tunapambana na roho ya mikosi. Roho ya mkosi, unaletewe chakula kwa meza, unapigiwa simu. Saa hilo nataka kuchukua simu, simu inaingia kwa supu. Ukishika simu, kambakuri kanyama kanaanguka. Na ndio kalikuwa ka kwanza na ka mwisho. So roho ya mkosi utawekewa mafuta hivi kwa mkono, kabla hujashika inaondoka. So tutakuwa na ibada hiyo, alafu sasa roho ya kichawi. Tutakuwa tunaondoa roho tatu hii wiki, na ni Sunday. Ombi langu ni kwamba Mungu akupe ufahamu ya kwamba rescue hii si ya kawaida. That's why nimeweka maji hapa kwa madhabahu. Maji haya yatakaa hapo mpaka Jumapili, ili ya kwamba Sunday unapopata haya maji, neema ya Bwana iwe kubwa sana kwako. Bwana akafungue milango sawasawa na maandiko kitabu cha Ezekieli 47 mstari wa 8 na wa 9 na wa 10, kwamba mahali hayo maji yatafika, kile kitaguswa na hii maji kitaishi. Hatutaruka mwaka vile tuliruka last year. Lazima tuwe na power na nguvu na uwezo zaidi ya vile ilikuwa last year. Kwa hivyo on Sunday maji haya niliyaweka hapa jana tukicommand the week, na yatakaa kwa hiyo mitungi mpaka siku ya Jumapili. Na Jumapili nita hand over hayo maji kwako. Na roho ya roundabout haitaonekana kwako, roho ya diversion haitaonekana kwako, roho ya mikosi haitaonekana kwako, na roho ya kichawi haitaonekana kwako. Kwa hivyo kutakuwa na wingi wa power, kutakuwa na wingi wa nguvu za Mungu, na Bwana atatawala. Kwa hivyo wale watu ambao ni wagonjwa, usikubali kuruka mwaka ukiwa mgonjwa. Siku utafail ni siku uta give up. Siku utavunjika moyo, siku utaona umefika mwisho, ndio siku utakuwa umeshindwa. Lakini kama maana kuvunjika moyo kunatoka kwa mawazo. Vita vyetu ni ya mawazo, bidii yetu ni ya mawazo, kufaulu kwetu ni kwa mawazo. Kwa hivyo ukiona haujashindwa kwa akili, haujashindwa kwa kawaida, utashinda. Lakini ukiona umeshindwa kwa mawazo, utashindwa hata kwa kawaida. So chanzo cha mtu kushindwa ni ku give up. Unaweza onekana outside ume give up, but spirit usi give up. Maana usipovunjika moyo kwa roho, utafaulu kwa mwili. Maana vita vyetu ni za spirit, sio vita za mwili. Mtu mmoja aseme amen. Kwa hivyo ni wewe uchukue hatua na uangalie na uamue ni nini haswa unataka kufanya. This Sunday ndio Sunday ya mwisho ya Rescue Service 2023. So itakuwa ni effort yako kuhakikisha kwamba haujamiss ile ibada. Unaweza ukawa mbali, gharimika kwa chochote, gharimika kwa chochote kuhakikisha kwamba umefika ibada hiyo. Gharimika kwa njia yoyote kuhakikisha umefika, ili ya kwamba maandiko inasema eli mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Ulianza na Mungu, kubali kumaliza na Mungu. Kwa hivyo this Sunday itakuwa ni Sunday ambayo kama utamwamini Kristo, maisha yako haitakuwa ya kawaida. Tumesha command the week already, baraka zimeanza kumiminika. Aliye na imani atapatana nazo kuanzia jana, vile nilisema, leo utapatana nazo, kesho utapatana nazo, Friday utapatana nazo, Saturday utapatana nazo, Sunday itakuwa kali. Na wale mko manyumbani, labda uko mbali, naweza nikakupatia mwito kwamba hakikisha kwamba on Sunday mtoto wako hajakosa service.
Wewe haujakosa service. Bwana yako hajakosa service. Bibi yako hajakosa service. Roho yako haijakosa service. Why? Maana rescue service ndio itakuwa ya mwisho ya 2023 na nitadili na vitu tatu. Roho ya roundabout and diversion hiyo itaondoka. Roho ya mikosi haitaondoka kwako. Na roho ya kichawi, mchawi, mganga na majini na devil worshipper hautawaona tena mwaka huu mpaka tumalize mwaka, mpaka turuke mwaka. Hawatakuwa Disemba, hawatakuwa mwezi wa 11. Mbingu itakuhifadhi katika neema yake. Najua ya kwamba wanaweza kuwa wamekupangia usikule Christmas, na sisi tumewapangia vile vile, hawatamaliza hii mwezi. Sawa? Kwa hivyo ni wewe tu ujue, just put your life in position. Weka maisha yako kwa position. Gharimika kwa gharama yoyote, usikose ibada ya Sunday. Gharimika kwa gharama yoyote. Inaweza ikawa chungu ama ikawa rahisi, inaweza ikawa whatever, lakini gharimika kwa gharama yoyote. Hakikisha on Sunday haujakosa ibada ya rescue. Friday kuna kesha, mimi mwenyewe nitakuwa hapa. Hakikisha hii wiki, maana tumeanza kufunga njana. Ni wiki ya kupambana na roho ya wachawi, ni wiki ya kusukumana na wachawi, ni wiki ya kuondoa wachawi. Na let me tell you, nilipokuwa nikiomba, familia nyingi mliotoka na wengine muko, walichimbia vitu kwa milango na kwa mboma. That's why muliruka. Walichimbia majina yenu kwa nyungu. Wachawi hutumia vitu tatu very powerfully. Wanatumia sana material things kutrack your spirit. One, wanatumia sana pesa. Wanaomba pesa kutoka kwako waishike. Wanaweka, wanaandika jina lako, wanaweka kwa nyungu, wanafunga. Wanasema hao watu hatafaulu. Two, wanatumia material things kama nguo. Unapata nguo yako imeibiwa. Na jambo la ajabu, mchawi haibangi nguo mpya. Anaibanga ile nguo umevaa vaa, ikanyonya jasho lako. Akajua hii mtu, wakiweka kwa kioo yao wanaona jina lako, wanaona ulifanya kazi wapi, wanaona ulikuwaje. So nguo zile mzee mzee ndio zinapoteanga, sio mpya. Wewe anika mpya uone kama itaenda. Ukiona imeenda ni mwizi wa kawaida, ni mkora wa kawaida wa mitaa. Lakini mchawi atumani nguo mpya. Anatumana ile mzee, anatumana viatu mzee, anatumana kiatu moja, na sana sana kiatu hupotea ni ya right, si ya left. Hiyo ni dalili ya kwamba mchawi anakutafuta. Anatafuta nywele yako. Na atafuti nywele ile umenunua ati wiki umeweka. Hapana, ile yako kabisa kabisa. Ndio unaona saluni unaweza enda ama kinyozi. Unaona saa ile unanyolewa, unaona nywele yako kunyolewa tu hivi ikimwagika chini, wanafagia saa hiyo. Unajua umeshikwa. Mbona ulipata nywele zingine hapo kakanyanga na hakuna mtu alifagia? Mbona wewe umenyolewa tu hivi, jamaa kakaingia saa hiyo kakaanza kufagia. Nywele yako iko na order. Iko na order, my friend. Mama umeingia saluni. Sasa ile umeanza kuoshwa, umeona wameanza kukusunguka hapo. Wameanza kusema unajua nywele yako ni mzuri na inakatika katika. Ile kichana ilichana. Na mkioshwa mnafunga macho. Unafunganga kwa nini? Umerokwa. Ulikamatwa? Uliingia tu hivi ukafunga macho. Ukinyolewa unalala. Kwa hivyo mchawi anatumia hizo vitu. Anatumia nguo, material things. Anatumia pesa. Na zaidi yote anatumia mchanga. Ya tatu, anatumia mchanga. Mahali umekanyanga tu, anasema nichote hiyo mchanga niletewe. Kwisha. So mtazamaji, hii ni wiki ya kupambana na wao. Tuwe tunawajua, tuwe hatuwajui, lazima waachilie mali yetu. Lazima waachilie maisha yetu. Lazima waachilie watoto wetu. Lazima waachilie njia yetu kwa jina la Yesu. Kwa hivyo mtazamaji, ninakualika kwa njia yoyote. Pambana hata kama utapanda roli ya viazi bila fare ufike. Hata kama utapanda daradara, daradara ni matatu. Hata kama utapanda na Mungu akupatie miujiza, conductor asikuone usilipe fare, hakikisha Sunday uko hapo. Hata kama utakopa fare, hata kama utapuliza, puliza tu. Ukitoka hapa Mungu atakuwekea ingine, hautapuliza, utapata uko sawa. Maana furaha ya wachawi na waganga ni upitie matatizo. Furaha ya ule mtu amekufuata sana. Mpaka umeshindwa ulikosea nani ndio upitie mambo haya. Kumbe ni nyota yako inatafutwa. Sometimes unafunjika moyo. Kwa nini ni wewe unapitia haya? Nilikufundisha Jumapili nikakwambia Mtu aliye na roho ya breadwinner, wakati mwingine marafiki zake ni wachache, maana breadwinner ni wachache duniani. That's why utapata wengi wanakumistake kwa sababu ya hiyo. So mtazamaji, bila kuharibu wakati, hakikisha on Sunday rescue service kwa njia yoyote umefika. Nitakupa yale maji yanaitwa miracle water, nitakukanyangisha carpet ukiwa umetoa viatu. Wanaume, make sure mmekata kucha, miguu yako imeoshwa. Sunday sasa unatoa viatu. Wamama wana shida kukata kucha na kuosha miguu. Wazee, unajua hiyo nafasi ndio ukwangi naye. Hakikisha on Sunday umefika kwa njia yoyote, kwa gharama yoyote, hakikisha umefika hapa Sunday in Jesus name. Na Mungu akubariki.